Topic jinsi ilivyokuja ni hivi. Siku kadhaa zilizopita ilikuwa ni birthday yangu na nikaenda kazini, waliokuwa wameniwishi wakaniwish, waliokuwa wamenipa zawadi walinipa zawadi, ila kukaa kuna huyu msichana, you know how mnavyokuwa makazini, alafu kunakuwa kuna watu wa rika mbalimbali, wengine ni watu wazima, wengine ni wa age ya katikati, wengine ni wadogo. Huyu msichana aliyekuwa amenijia ni mdogo, akanifuata akaniambia, "Una miaka mingapi?" Nikamwambia. Akanipa look ambayo na mimi ikanikumbusha nilivyokuwaga na miaka kuanzia tuseme 20 mpaka 25. Mtu wa miaka 40, 35, wa miaka 45, 50, nilikuwa namwona ni mtu mkubwa mno, na pia kuna ile look kana kwamba unaona kama wewe hautafika huko, kama you'll always be young. Kwa hiyo I remember huyu msichana alivyonipa hiyo look, nikamwangalia nikamwambia, "Girl, in a blink of an eye utafika hii age. Kwa hiyo enjoy your youth." Basi tukaongea, tukapiga story, then it just reminded me, ikanifanya ni question maisha, ikanifanya ni question na kukumbuka marafiki zangu. Nina marafiki wa aina mbili. Nina marafiki ambao miaka yake haogopi kuisema na wana embrace, ila nina marafiki, oh my goodness, yani ikija kitu cha miaka it's like I understand, and siwezi kusema kwamba nimefika mahali ambako naweza nikasema kwamba I don't worry au I don't question au lakini nimefika mahala ambako naweza nikasema kwamba I am much better, niko much better. Anyway, karibuni katika this space ambayo ni amazing space. Hii ni Tujengane na Pamela. Karibuni karibuni sana. Asante kwa wale subscribers, asante kwa wale ambao mna keep on watching me and I hope you're getting something. Siku ya leo tunaenda kuongelea kuogopa kukua. Siku ya leo tunaenda kuongelea kuhusu kuna this terminology age anxiety, kana kwamba unavyokuwa unazidi kukua, unavyozidi kuzeeka, unakuwa unaogopa, hutaki uzee. Nina 4 points ambazo tutaenda kuzigusia, ni sababu gani ambazo mtu zinakuwa zinamfanya aogope kukua, na pia nitaenda kugusia ni mambo gani ambayo mtu unaweza ukayafanya ukaweza kuembrace hiyo miaka. Karibuni. So kukua kunakuja na majukumu yake. Growing comes with lots of responsibilities. Na hiyo tu inatosha kumfanya mtu awe ana question, awe anakuwa anxious. Majukumu ambayo yanakuwa yanakuja nao na ukubwa ni kulipa kodi, kulipa bills, kuwa responsible kwa watoto, kuwa responsible hata kwa ajili ya familia zetu au extended family, wajomba, nani nani nani. Majukumu yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo hiyo tu inafanya kukua, unakuwa some sort of like una dread. Mimi kuna simple things, simple tasks, kana mwenye kimojawapo kitu ambacho kinakuwa kinanifanya ukubwa ni kazi, ni ile kufikiri tu what my family inaenda kula siku ya leo. Hiyo tu inanifanyaga like, and sometimes unakuwa unakumbukia ulipotoka, ulivyokuwa mdogo. You don't have to worry about anything. You don't care and you don't know hela inatoka wapi, how hard wazazi wanafanya kazi ili wewe uweze kula. As long as kila kitu kinaletwa, you put your feet up. Sometimes I feel like I want to go back to that, like, not to worry about anything. Lakini in all reality, time can never be turned backwards. Hatuwezi tukaenda in reverse. Muda una move forward. Kwa hiyo kukua ni lazima. Kuzeeka, that's the only way, hakuna reverse kama nilivyosema. Kwa hiyo twende tukaangalie 4 points ambazo zinaweza kumfanya mtu aogope kukua. Kitu cha kwanza ni ile feeling ya uzee. Unakuwa unaona watu wazee unasema okay, huku ndo ninapoelekea. Au pia kusikia pain, au unakuwa huwezi kukimbia kama vile ulivyokuwa unaweza kukimbia, au kumove kama vile ulivyokuwa unaweza kumove. Mimi nikikumbuka 20 years back, it was very, yani moving haikuwa a thought.
Standing up and kukimbia kwenye ngazi haraka haraka na kurudi na kuinama na umeinuka, yani you don't think twice, unafanya. Ila nao unaamka sometimes unashika mgongo sometimes. Hiyo ni sababu mojawapo inaweza ikamfanya mtu aogope kuzeeka. Ila sababu nyingine ambayo inaweza ikamfanya mtu akaogopa kuzeeka and ni kuto kufikia malengo ambayo unakuwa umejiwekea kufikia. Unajua kuna namna ambayo mtu unakuwa unajiwekea kwamba nikifika miaka kadhaa nataka niwe nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Na sometimes in all honesty hizi haya malengo ambayo tunakuwa tunajiwekea labda inakuwa sio realistic, sometimes inakuwa not yani unakuwa hujajitendea haki kusema kwamba by this age, labda within 5 years ndio nimefanya mambo makubwa, na kati ni all reality inatakiwa ikuchukue miaka 15 au labda in 5 years unatakiwa uwe umefika sehemu fulani, lakini ukiangalia actions zako hazikuwa zinaendana na kile ambacho ulikuwa umeset. Kwa hiyo it is time for you to pull back na kujiassess na kusema kwamba najitendea haki. Je, ni kweli nilitakiwa kufika hapo kutokana na mazoea yangu au labda na tabia yangu au na mienendo yangu, kweli nilitakiwa nimefika hapa? Na kama sio, just forgive yourself. Na kama labda ulitakiwa lakini ulizembea somewhere, forgive yourself and just it's never late. Kingine ambacho kinaweza kikamfanya mtu aogope kuzeeka ni youthful look, ile sura ya udogo inaondoka. And nakumbuka nani mwaka juzi nilikuwa na renew passport and unatakiwa upige picha. Sasa nikaa nimepiga picha na passport ikawa imerudi, nikaa nazicompare hii ya 10 years back na hii ya sasa hivi, na oh my goodness, ilinishtua kwa sababu ndo ni unajua sometimes you don't see the changes mpaka yani uwe intentional alafu unauangalia kweli picha. Nikaona ya 10 years back sura yangu ilikuwa very, unajua ukiwa young unakuwa very uko puffy, unakuwa uko filled up, unakuwa very, I don't know, niseme sijui glossy. Kwa hiyo nikaona the difference, it was very massive. Kwa hiyo kidogo ikaniingia fear and I'm like, oh my God, nazeeka. Ila sababu nyingine ya nne ambayo inaweza kumfanya mtu akaogopa kuzeeka ni kutokuwa na vitu ambavyo alikuwa amejiwekea kuwa navyo au kuwa na labda naweza nikasema for example, labda ulisema natakiwa niwe na mme kwa sababu marafiki zangu wengine wanayo. Labda natakiwa niwe na mke kwa sababu marafiki zangu ambao wamenizunguka nimesoma nao wanao. Labda nilitakiwa niwe na watoto, nilitakiwa niwe na hiki, natakiwa niwe na hiki. Kwa hiyo kuna ile spirit ya kucompare, ya kujilinganisha na mtu mwingine. Kana kwamba huyu ana miaka 30, ana hiki, ana hiki na hiki, mimi sina. Kwa hiyo unakuwa unaogopa miaka kusogea mbele. Kwa nini sina? Natakiwa niwe nacho, niwe nacho, niwe nacho. Age anxiety, that's the word, and it's real. It is very, very real. Watu wako very anxious na ku-age, and nimepitia na sisemi kama niko there yet, ila to be honest niko at a better place. Kui just accept, kui just kuna kwamba aging ni part of life. Sasa the tools that can help you kuto kuogopa kukua, number one, just jua kukua ni lazima. Jiambie mwenyewe, speak to yourself, jiambie kwamba kukua, this is the only way. Hakuna reverse. Kama ingekuwepo watu tunge opt na tunge pay millions, I'm sure, kwenda kuwa wadogo. Ila ukijiambia ukweli kwamba kukua ni lazima, kuzeeka it is the only way, itaku calm down na itakufanya ucelebrate kila mwaka unapokuwa unaongeza miaka. Ila kingine ambacho kinaweza kukusaidia wewe usiogope kukua, kumbuka kumshukuru Mungu kwa miaka ambayo amekupatia. Just remind yourself kwamba kama simshukuru Mungu What are you doing? Are you cursing God for blessing you with more years? It's like unamwambia Mungu, kwa nini umenipa more years? Mimi kitu ambacho kilinisaidia, nilikaa nikasema, okay, kwa nini naogopa kukua? Kwa nini naogopa kuzeeka? Like why? Then nikaangalia in this way, Mungu ananibariki na miaka kila mwaka. I should be grateful, I should be happy. Nikaangalia this way pia kwamba Mungu amenipa kitu kwa ajili ya watu, ndio maana anaongeza miaka katika maisha yangu, kwamba niko hapa kutumika. Mungu hajanipa tu miaka kwa sababu tu anataka tu nione for nothing. Anataka anione nikifanya kile kitu ambacho ameniitia. Ndio maana ameniongezea miaka. Kwa hiyo kuliko mimi kukaa na kudwell with my pain, my back pain, my mifupa, oh, kwa nini nazeeka? Oh, natamani kurudi udogoni, jamani, nakumbuka nilivyokuwa napewa. Oh, jamani, all these responsibilities. Ninamshukuru Mungu kwa miaka ambayo anakuwa ananiongezea na ninamuomba Mungu azidi kuni equip katika kile kitu ambacho ameniitia ili niweze kumtendea haki katika kile kitu ambacho ameniwekea ndani yangu. Hata wewe pia mshukuru Mungu na jiulize, je, would you rather ufe? Unataka ufe kwa sababu hutaki kukua au unataka kuishi? Umshukuru Mungu kwa kila mwaka ambao anakuwa anakubariki nao. Hiyo unaweza ukajiuliza mwenyewe na ukaweza kujifanya kwa ukaweza kujisemesha tu na wewe mwenyewe na ukaweza kupona. I believe unaweza ukapona katika hili kama inakusumbua sana. Ila sababu nyingine ambayo inaweza kukusaidia wewe usiogope kukua ni kuona kwamba okay, this is a fact, like I am aging. This is a fact. Hakuna namna ambayo naweza nikareverse, hamna namna ambayo naweza nikarudi nyuma. Ni lazima nikue, ni lazima nikubaliane na hali halisi, ni lazima ni celebrate na nifurahie maisha yangu. Ishi kwa purpose kabisa ya kusema kwamba kila mwaka ninapokuwa ninaongeza nitai celebrate kwa sababu Mungu anataka niishi, Mungu anataka nitumike. Ila sababu nyingine ambayo inaweza ikakusaidia wewe usiogope kukua na pia ukaembrace zaidi ni take care of yourself. Ili iwe easy for you to move, ili iwe easy for you kuwa healthy. Unajua miaka inavyokuwa inazidi kuwa na digestion system, jinsi mashine zetu zinavyokuwa zinasaga chakula inakuwa very slow, inakuwa ina drag. Kwa hiyo inabidi ule vizuri ili tu mwili wako uweze kufunction vizuri. Kwa hiyo diet yako again inabidi upunguze junk nyingi sana, sijui hawa mawanga wanga, wali, ugali, achana navyo kwa sababu havikutendei haki, vinakufanya uchoke, vinakufanya uumwe viungo, vinakufanya hata akili ilale. Kula mchicha kwa wingi, kula majani majani, na kama unataka soft skin, acha bia, acha haya mambo ya soda soda, sukari, majuisi juisi, eh? Hata hizi juisi hata kama ni fresh, kama unakunywa too much na yenyewe si nzuri. Kunywa lot of water, kunywa maji asilimia kubwa sana, lita 2. Hata ukipata glasi 6 tu per day, it is really good for your skin. Ukitaka skin iliyokuwa soft, kuna vyakula ambavyo unaweza ukagoogle ukasema chakula gani ni kizuri kwa ajili ya kuwa na ngozi nyororo. Njegere is perfect. Zabibu it is good. Kuna hizi karanga karanga pia, ukiwa mtu mzima inabidi usile too much, ila inabidi uwe una balance. Kuna nini? Kuna Brazilian nuts, kuna almonds, kuna korosho. Kwa hiyo na zenyewe unakuwa una balance. Parachichi ni nzuri sana kwa afya yako, isiwe na yenyewe too much. Kwa hiyo unaweza ukajifuatilia ukajiwekea vyakula vya aina fulani ukawa unakula kana kwamba ukawa na youthful look, ukawa na good feeling, kana kwamba ukawa na okay, kuzeeka it is good. Kuzeeka it is a privilege pia, it is a privilege. That's how I choose to look at it, kwa sababu ukikumbuka udogo wako ulikuwa umebanwa sana, huwezi ukadecide kwamba leo tu nisafiri niende mji mwingine au nitoke tu niende nikafanye hivi, au decide tu kwamba pesa yangu nataka kwenda kuitumia hivi. Una privilege ya kufanya chochote, ya kudecide chochote, ya kwenda popote. That is a privilege to be grown up, it is a privilege. Kwa hiyo nawasihi brothers and sisters, tusiogope kukua, tusiogope kuzeeka. It is the only way kuzeeka. It is a privilege.
And once ukishazaliwa utanyonya maziwa, utatambaa, utatembea, utaenda primary school, utasoma, utafanya kazi, utazeeka, utastahafu, and then tutatangulia mbele za haki. I'm sorry to say, najua wengi tunakuwa tunaogopa kusema, lakini I think tukiweza kujitrain ourselves ku accept kwamba this is life, hivi ndio jinsi maisha yanaenda, itatupa ile kitu ya kurelax. Nimemkumbuka bibi mmoja nilivyokuwa ninasoma chuo, niliingia kwenye basi. Unajua hawa Waingereza wabibi waga wanajipendaga sana. Kama mnavyomwona Queen anavyokuwa anajiweka makeup vizuri, good lipstick and high heel, ingawa hata inakuwa not very high, lakini inakuwa high. Sasa huyu bibi nilikuwa nimeingia kwenye basi natoka chuo, yeye akaingia all the way to the back of the bus, na nilikuwa napenda sana kukaa nyuma. Akanisalimia, akaniambia, "Unatokea wapi?" Nikamwambia, tukaa tunapiga story. Basi akaniambia, "Naweza nikakupa ushauri?" Nikamwambia, "Nipe ushauri." Akaniambia, "Enjoy your life, furahia maisha yako." And namwangalia huyu bibi nikaanza kucheka, nikasema yani huyu bibi atakuwa na vituko sana. Akaniambia, "Mi unaniona mimi nimeishi maisha yangu, nimeishi maisha yangu na nimeyafurahia na I have no regrets. Kwa hiyo na wewe ishi maisha yako." Then nilimchukulia tu kama bibi tu ambaye ana story, lakini now when nikimkumbuka nasema kweli, tusitumie muda mwingi kudread kukua, kwa sababu unakuwa tu unajiwekea stress, unakuwa unapoteza muda mwingi kudread, unakuwa you don't live. Live your life, enjoy your life, fanya kile kitu ambacho Mungu amekuitia, and yes, tusiwe na regrets. Mpaka hapo utakapoonana tena, usisahau kusubscribe, like and comment. Nawapenda sana. Bye.